Mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu ya Ujuzi TV inayomilikiwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Hapo utajionea mambo mbalimbali yanayofanywa na vyuo vya VETA hapa nchini. Karibu tuambatane sote mpaka tamati ya simulizi hii. Ninayekualika ni mimi Esther Mdoe. Mtazamaji, wengi tumezoea kuona tukionesha namna vijana wakiwa katika mafunzo kwa vitendo, yaani wakiwa darasani au katika karakana wakipatiwa mafunzo. Lakini leo VETA kupitia Ujuzi TV tunakuletea fursa, na katika fursa hii tutakuonesha bunifu mbalimbali za mashine zilizobuniwa na wanafunzi na walimu wa VETA zitakazokuwezesha kufungua kiwanda chako kidogo cha kuongeza thamani kwenye zao la karanga. Mashine hiyo ina uwezo wa kufanya kazi zifuatazo: kumenya karanga, kukaanga karanga na hata kusaga karanga. Ni matumaini yetu baada ya kuona fursa hii utatamani kumiliki kiwanda chako.
Kuja na ubunifu mwingine wa mashine ya kubangua karanga au mashine ya kumenya karanga ambayo inatumia mkono au nguvu ya binadamu, haihitaji umeme wala solar power. Na mashine hii inaweza kumenya karanga vizuri bila kuzivunja vunja, ina uwezo wa kumenya karanga debe moja ndani ya dakika 10. Saa moja unaweza kumenya karanga gunia zima. Baada ya kuvuna karanga, katika kumenya kwake inachukua muda mrefu ile kumenya kwa mkono au wale wanaotumia kupiga zinavunjika sana. Nikafikiria nikaona nitafute kifaa kingine ambacho kinaweza kikamenya karanga kwa urahisi sana na kwa haraka pia bila kuvunja vunja. Hii kinachofanyika, nimeseti ukubwa wa karanga, yani inategemea ukubwa wa karanga. Kama zitakuwa nene sana, ina maana hii hendo yetu tutaipandisha juu kidogo ili karanga zisiminywe sana, na ikiwa ndogo ndogo pia hendo yetu tunaweza kuishusha chini kidogo ili iweze kumenya vizuri bila kuvunja vunja.
Tumekuja na mashine ya kukaanga karanga. Mashine hii ina uwezo wa kukaanga kilo 5 kwa mara moja, lakini vile vile inaweza ikakaanga hata chini ya kilo 5. Na ni mashine ambayo inatumia umeme, na karanga utakayokaanga hapa kama ni kilo 5 inachukua muda wa dakika 40 mpaka 45. Na karanga inayotoka hapa inatoka ikiwa ni nzuri kabisa kama ile ambayo ilikuwa imekaangwa kwenye mfumo wa kawaida tuliozoea wa kutumia majiko haya ya mkaa. Kwa nini tumefikia tunatengeneza mashine hii ya umeme kwa ajili ya kukaangia karanga? Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho kiko salama, kwa sababu sasa hivi uchafuzi wa mazingira umeshakuwa mkubwa. Watu wanatumia mchanga ambao umechanganywa, unakuta umechanganyika na material au pollutions mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha madhara kwa binadamu. Lakini sasa kuweza kuovercome hiyo, basi kwa kutumia mashine hii mtu atakaye kwenda kutumia karanga zile zinakuwa ziko katika hali ya usalama na ni safi kabisa. Mashine hii inatumia umeme chini ya uniti 1. Kwa hiyo mtu anapotumia, sio kwamba ni kitu ambacho watu wengi wanasema kitu umeme kinatumia umeme mwingi, kwa hiyo unakuta watu wengine wanaogopa kutumia vitu vya umeme. Hapana, utapata kitu chako kizuri lakini ambacho kimetumia umeme mdogo.
Hapa kuna mashine hii ya kusaga karanga kwa ajili ya kutupatia peanut butter. Mashine hii imegunduliwa na Mr. Frederick Notre Oliki, lakini pia mashine hii imetengenezwa VETA Kihonda Morogoro. Mashine hii kwa jina la kitaalamu inaitwa Kilasendo na ina uwezo wa kutuzalishia kilo 20 ya siagi kwa saa moja, ambapo utakuwa umeweza kutumia uniti moja tu ya umeme. Lakini pia manufaa ya mashine hii imelenga kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo wale ambao wanazalisha siagi, hasa wakina mama ambao wanatumia blender zao nyumbani zile za juice kuweza kuzalisha siagi. Kwa mashine hii itawarahisisha kuweza kuzalisha siagi yao kwa urahisi zaidi na ikiwa bora zaidi. Lakini pia imelenga kukuza thamani katika zao la karanga, lakini pia ongezeko la viwanda nchini. Baada ya kuona kuna changamoto ya upatikanaji wa siagi iliyokuwa bora katika soko.
Mwalimu alipata idea ya kutengeneza hii biashara. Kwa saa inaweza kutuzalishia kilo 20 ambapo itakuwa imetumia unit moja tu ya umeme, lakini kwa siku nzima inaweza kuzalisha kilo 200 ya siagi. Ni mashine ambayo inatumia umeme, umeme wa kawaida tu wa majumbani, sio umeme ule mkubwa wa viwandani, umeme wa kawaida.
Ili kuweza kuzipata mashine hizi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0755 267 489 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook. Kwa heri hadi wakati mwingine. Mimi ni Esther Mdoe.